Kwamba akaunti yangu inasoma $10. Sasa ni jinsi gani ambapo unaweza ukanunua USDT kutoka katika hii application kuzipeleka katika Binance yako ambayo unayotumia. Ili uweze kudownload application hii utaenda katika Play Store kama unatumia Android, na kama unatumia iPhone utaenda katika App Store, then utasearch Pyypl, then utaitoa application hii hapa. Kwa kuwa mimi tayari nimesha download application, kwa hiyo sitokwenda ku download direct, nitaingia katika application yangu. Na kama ni mara yako ya kwanza kudownload application na kutumia, basi utaitoa katika mfumo huu. Ukibonyeza hapo kwenye login utaingiza information zako kama tayari una account. Ila kama hauna account, utakachokifanya ni kwamba utakuja kwenye create account. Kwa hiyo ukigonga hapo kwenye create account utabonyeza kwenye continue ya, na then watakwambia kwamba utengeneze nickname. Nickname ni jina lolote ambalo utatengeneza. Kwa mfano kama mimi naweza nikaandika labda Limulimu Hustle. Ya, kwa mfano hiyo ndio nickname yangu. Then nitabonyeza hapo kwenye kitufe kilichoandikwa continue, na baada ya kuwa nimebonyeza hapo wataniambia kwamba niingize namba ya simu. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kwamba nitachagua nchi yangu. Najua sisi tupo Tanzania wengi, so utachagua nchi ambayo upo. Utaingia hapo kwenye search juu, mimi nipo Tanzania hapa, nitaandika Tanzania, then nitaitoa Tanzania, nita click hapo, then utaingiza namba ya simu ambayo unaitumia, na make sure unaingiza namba ya simu ambayo ipo katika simu yako na unaitumia the most, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Kwa mfano hapo mimi nitaandika namba ya simu hii hapa. Ya, ngoja niandike namba ya simu hii. Ya, na baada ya kuwa nimefanikiwa kuandika hiyo namba ya simu hapo, wata ni direct katika ukurasa mwingine. Kwa hiyo hapa nasubiria wani direct kwa sababu nimebonyeza kwenye continue. Kwa hapo nitasubiria. Yes, na baada ya kuwa amekuleta katika ukurasa mwingine utahitajika uverify kwamba wewe ni binadamu. Kwa hiyo utakachokifanya utaklik tu hapo kwenye kitufe kilichoandikwa verify, na baada ya kuwa umefanikiwa kuclick hapo, yes, utapelekwa katika ukurasa mwingine, na ukurasa huu utahitajika utengeneze kitu kinachoitwa passcode. Passcode hizi zitakuwa ni information au itakuwa ni password yako ambayo utakuwa unaiweka kila unapoingia kwenye application hii kwa sababu ya ulinzi. Kwa mfano mimi nitaandika 5252. Baada ya hapo utaambiwa urudie tena, kwa hiyo nitaandika 5252. Ya, na baada ya hapo unaweza ukaona guys kwamba finally hapo nita click terms and condition, nikimaanisha kwamba nakubaliana na terms and conditions zao, na chini hapo nitabonyeza next ili niweze kupewa katika ukurasa mwingine. Nimeletwa katika application ambayo inaitwa Pyypl, na finally nimeweza kutengeneza account. Unaweza ukaona account hii hapa haina dola yoyote, ni dola 00, na nimetengeneza account hii ili kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza account. Kwa baada ya kufanikiwa kutengeneza account, kitu ambacho utakiwa ufanye ni kwamba utabidi uverify account yako, kwa sababu ili uweze kutumia hii account basi unahitajika uverify. Kwa hiyo utakachokifanya utaklik hapo nilipokuonyesha palipoandikwa verify. Baada ya kuklik hapa kwenye verify, yes, utaklik hapa kwenye personal au utaklik tu hapa your identity verification. Kwa hiyo utaklik sehemu yoyote tu, labda let's say hapo ya, na then hapa kuna vipengele ambavyo unabidi uviverify kwa sababu ni application utakao unaitumia kwenye masuala in terms of money. Kwa hiyo verification ni kitu muhimu sana ili account yako iwe secure. Kwa hiyo ukigonga hapa kwenye verification ili uweze kwenda kujaza hivyo vipengele hapo, watakuletea vipengele ambavyo hivi hapa. So yes, watakwambia kwamba select your occupation, kwa hiyo utataja labda employee, select your sector, kwa hiyo utaandika labda sector yoyote, utagonga hapo select your sector, utabonyeza ya, utabonyeza, unaweza ukaandika vyovyote vile. Yes, hizi ni information ambazo wanazihitaji tu. Kwa hiyo utasoma hapo maelezo then utajaza. Na baada ya kuwa umefanikiwa hapo, utapelekwa katika ukurasa mwingine, na ukurasa huu sasa ni ukurasa ambao wewe unahitajika uverify account yako kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kwenye kuverify hapa utaingiza address yako ambayo wewe upo. Kwa mfano labda unakaa Kariakoo, utaandika Kariakoo. Yes, utaandika Kariakoo hapo. Sorry guys. So utaandika Kariakoo hivyo, then hapa chini tena let's say unaweza ukaandika tu hivyo hivyo Kariakoo. Then hapo utaandika 00 kwenye zip code, 00 zikiwa 5. Then hapo kwenye intercity utaandika Dar es Salaam. Na hapo kwenye nchi tayari Tanzania, Then utahitajika ujaze kitu kinachoitwa document proof of address. Proof of address, usijali kama ukiwa hujui kutengeneza proof of address, utanicheki ili niweze kuconnect na mtu ambaye anaweza kutengeneza proof of address. Mimi proof of address yangu ni hii hapa. Kwa hiyo nikiklik hapa automatically nitaijaza. Kwa kuwa mimi tayari nimesha verify, kwa hiyo sitorudia tena. Nilikuwa just na kuonesha ujue jinsi gani ya kufanya verification. Ya, kwa baada ya kuwa umejaza proof of address, utajaza na kitambulisho chako, then watachukua tu dakika 5 watakuwa wameverify account yako na finally utakuwa tayari una account. Sasa nikurudishe katika account yangu mimi ili niweze kukuonesha jinsi gani ambapo unaweza ukatumia hiyo application kwenye kununua hizo coin na kutengeneza pesa. Okay guys, hii hapa ni account yangu ambayo mimi tayari nimeshafanya verification, kila kitu nimeweka na unaona kwamba account yangu inasoma $10. Sasa ni jinsi gani ambapo unaweza ukanunua USDT kutoka katika hii application kuzipeleka katika Binance yako ambayo unayotumia. Kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye ni kwamba lazima uweke hela katika hii application ili waweze kukutumia hizo USDT. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba utaklik katika kitufe kilichoandikwa top up. Hii ni njia ya kwanza ya kuweka hela katika hii application. Baada ya kuwa umeclick kwenye top up, atakuletea njia mbalimbali ambazo unaweza ukaweka hela katika hii application. Kuna cash app, kuna debit card, kuna voucher, kuna mobile wallets, kuna mobile wallet, kuna mobile wallet, but na prefer sana utumie njia ya benki. Kwa achana na hii mobile wallet, tutakuja katika benki ya chini kabisa huku unaiona imeandikwa benki. Baada ya kuclick benki hapo, utaklik palipoandikwa manual bank transfer. Kwa hiyo ukiklik kwenye manual bank transfer na minimum deposit, yani kutuma hela katika hii platform ya katika account yako ya benki ni $20. Ili utumia katika hii application ni $20. Kwa hiyo baada ya kuclick hapo kwenye $20, then uta verify, utaklik huko chini palipoandikwa got paid, then utakuwa umefanikiwa kuweka hela katika hii application, na then ukija utakuta sasa dola zinasoma hapa kama mimi zinavyosoma. Na pia njia ya pili ni njia ya mtu kukutumia pesa. Wengine benki ni changamoto, umeona? Kwa hata mimi hapa kuna mtu amenitumia, huyu hapa anaitwa Ajay, ya amenitumia $10, unaweza ukaona. Sasa njia hii ni jinsi gani mtu anaweza akakutumia pesa, ni very very simple. Utakachokifanya kwamba hakikisha tayari una account. Baada ya kuwa umefanikiwa kufungua account, utanijia kwa mfano, utanicheki mimi, utaniambia bwana nina shida nitumie yes $10 katika akaunti yangu ya Pyypl. Then baada ya kunitumia namba yako, mimi nitakuja kwenye send hapa, nitakiki kwenye PYL, nitaingiza namba yako ambayo wewe umefungulia akaunti, na finally nitafanikiwa kukutumia hizo $10. Kwa hiyo na wewe ukija utakuta $10 zimesoma kama mimi hivi ambavyo nilivyokuwa nimetumiwa. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni njia rahisi kwa wewe ambaye baada ya kufungua akaunti yako na unataka uweke hela, unaweza ukanicheki mimi nikakuhamishia hizo $10. Sasa baada ya kuwa nimefanikiwa kuhamishia hizo $10, tuje katika point jinsi ya kutuma hizo coin ambazo ni USDT. Ni very easy. Utaklik tena kwenye send hapa. Baada ya kuklik kwenye send, tutakuja huko chini kwenye blockchain transfer, kwa sababu tunataka USDT ni mfumo wa blockchain. Kwa hiyo tutaklik hapa chini. Baada ya kuwa tumeklik kwenye blockchain, utaklik hapo kwenye continue. Na kitu cha muhimu sana ambacho inabidi uninote hapa ni kwamba utafanikiwa kuhamisha USDT BEP20, kwa sababu USDT ni fiat coin ambayo inatumika sana na watu wengi, ni coin ambayo badiliki badiliki. Kwa hiyo utahamisha USDT BEP20, unabidi uwe serious na isemu, usije ukaweka USDT TRC20, weka BEP20 address. Kwa hiyo utaenda katika Binance yako, utaingia katika USDT BEP20 address, then utacopy hiyo address na utakuja kuiweka hapo. Kwa mfano mimi hapa nimesha copy tayari na weka hapa address yangu hii hapa, then unaona hapo kwamba nataka nihamishe $10, na uzuri kabisa kwamba hakuna fee, unaona fee ni zero. Kwa hiyo nitakachokifanya nita click next. Then hapa wananiambia kwamba niingize nickname yangu, kwa hiyo nitaandika nickname yangu. Nickname nilikuonyesha mwanzoni kule jinsi ya kufungua. Yes, then nitapitia hapa rate zangu hizi. Kuna rate ambazo wanakupa kwamba nataka nitume $10, nitapokea USDT 9.9, nitapokea USDT 9.9 kwa sababu dola moja ni sawasawa na USDT 0.99, haziachani mbali. Kwa baada ya ku verify hapo nitasend.
Kwa hiyo nitasubiria hapo ili waweze kunihamishia. Kwa hiyo nikienda katika yes, na final wamefanikiwa kuhamisha. Kwa hiyo nikienda katika Binance yangu nitakuta nimetumiwa USDT 10. Nitakuta nimepokea USDT 10 kutoka katika hii application. Na hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kama nilivyokuambia, ni jinsi ambavyo unaweza ukanunua USDT.
Finally kabisa, ili kuepusha video isiwe ndefu sana, nimeweza kupokea USDT zangu na nimeweza kuuza. Kwa hiyo ni njia ambayo inafanya kazi 100% na iko fresh kabisa.